Kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizi wa kimtandao unaongezeka kila kukicha. Kwa kuwa TCRA kwa maana ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wana uwezo wa kutrace, kujua namba fulani inayofanya wizi iko mahali fulani. Je, kwa nini serikali sasa haioni kwamba uwepo utaratibu maalumu wa jeshi la polisi pamoja na TCRA kuzuia watu kabla hawajaibiwa, kwa sababu wana uwezo wa kutrace hiyo namba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, pale namba inapotumika, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo namba ile sio ya kawaida. Kwa mfano hizi namba zinazoanzia 15,000 na kuendelea ndio namba ambazo ni za mitandao yenyewe. Unakuta zinatuma ujumbe, kwa mfano umeshinda labda milioni 600, umeshinda milioni 6, umeshinda kadhaa, anatuma mtu anaendelea kukatwa hela zake. Sasa nauliza, je, pale mwananchi ambapo anakuwa hana kosa na kosa ni la hawa wenye mitandao wenyewe, kwa mfano Tigo au Voda, kuna mkakati gani wa serikali ili wananchi ambao hawakufanya makosa yote waweze kubanwa hizi kampuni za simu kulipa fedha zao? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa maslahi ya wananchi wa jimbo lake. Lakini vile vile naomba niwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kwa kushiriki katika michakato mbalimbali ya kuishauri serikali ili tuweze kuboresha huduma kwa Watanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, jambo ambalo Mheshimiwa Mwakasaka ameliongelea kwamba serikali ina mkakati gani wa kujaribu kuzuia wizi hata kabla haujatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 ambayo ilianzishwa mahususi kwanza kutambua makosa yenyewe ya kimtandao ni yapi. Lakini vile vile kikubwa ni kwamba kupitia kamati ambayo imeshaundwa kwa nafasi hiyo nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuisimamia vizuri kamati hiyo. Kazi yake kubwa ni kwenda kutoa elimu kwa umma. Inapotoa elimu kwa umma ni pale ambapo sasa Mtanzania anajua kabisa kwamba ni kosa lipi ambalo linahusika na sheria hii na kulihalalisha kwamba hili nikilifanya basi maana yake kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni kujenga uwezo kama ambavyo nimesema kwamba kuna kitengo maalum cha makosa ya kimtandao ambayo Cyber Crime Unit ambayo inashughulika na makosa haya, lakini kuwajengea uwezo na kuleta vitendea kazi ambavyo.
Elekea kwenye jibu la pili, hilo ameshaelewa Mheshimiwa Mwakasaka. Jibu swali lake la pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la pili anaongelea kuhusu message ambazo wanakuwa wanatumiwa. Nalo hili linaangukia katika makosa yale yale ya kimtandao, tunasema unsolicited nani messages. Hili tayari tumeshakaa na watoa huduma, tumeshaanza kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kuelewa kwamba namna gani message hizi hazitakiwi kutumwa kwa Watanzania ambao hawajaziomba. Matokeo yake wanakuwa na makosa ambayo hawajahusika moja kwa moja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.